Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa nasi. Na imani uko salama. Kama unaumwa, pole sana. Na imani kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho itakupatia kitu cha kukusaidia unapokuwa ukiwa nyumbani. Sasa hapa tutakuwa tunajifunza zaidi nini ufanye ukiungua. Hasa ukiwa nyumbani, ukiungua, nini ufanye kabla hujaenda hospitali. Unaweza kuungua moto kwa kemikali au umeme, mionzi au moto wenyewe. Madaktari wanaangalia mtu aliyeumia kwa kuangalia ukubwa wa eneo ulioungua na wanaangalia moto huo au kemikali hiyo imeunguza kwenda ndani kwa kiasi gani. Sasa kuna degree za wewe za mtu kuugua, tunaziita degrees. Sasa degree kubwa ni tatu. Ya kwanza ni first degrees. Degree ya kwanza hii ni kuungua kwa juu juu. Ukiungua kwa juu juu, ngozi inakuwa nyekundu na inauma, unahisi maumivu makali, lakini kwa kawaida si hali ya kutia wasiwasi sana. Hata kama ukiungua sehemu kubwa ya mwili, kama ni degree ya kwanza, mara nyingi haisababishi matatizo makubwa ya kudumu, na mara nyingi kwa degree ya kwanza hauhitaji kuonana na daktari, unakuwa umeungua kwa juu juu tu. Degree ya pili ambayo tunaita second degree burns. Huu ni moto umeingia ndani zaidi na kusababisha malengelenge kwenye ngozi. Ukiona una malengelenge sehemu yoyote uliyoungua, hii inamaanisha kwamba uko kwenye degree ya pili ya kuungua. Mara nyingi ukiungua na maji ya moto unapata aina hii ya degree. Unapata maumivu makali, na kama umeungua eneo kubwa la mwili unaweza kuwa hatari sana. Hata hivyo, degree hii ya pili ni kwa nadra inasababisha makovu makubwa au maambukizi. Ni vizuri kuonana na daktari lakini akupatie matibabu kama una degree hii ya pili katika sehemu kubwa ya mwili zaidi ya ukubwa wa kiganja cha mkono. Kama umeugua sehemu zaidi ya kikubwa cha kiganja cha mkono na ina malengelenge, tafadhali nenda kamuone daktari aweze kukupatia matibabu. Au kama umeungua usoni, sehemu za siri au mikono. Ila kama sivyo, unaweza kujitibu mwenyewe nyumbani na ukapona. Ya tatu ni third degree burns. Hii ni degree ya tatu. Moto unakuwa umechoma kwenda ndani na kuharibu kabisa ngozi na kufika mpaka kwenye tishu za ndani kabisa. Mara nyingi utakuta eneo hili halina maumivu, hata ukilishika halina maumivu. Moto umekula mpaka mfumo wa fahamu, kwa hiyo hakuna hata maumivu pale. Kwa eneo kama hili utakuta maeneo mengine yanayozunguka hilo jeraha yanaweza kuwa na maumivu, na wakati mwingine inaweza kuwa na malengelenge, maana ni second degree burn, maeneo yanayozunguka. Aina hii ya majeraha hii ya third degree inaweza kusababisha kupoteza maji mengi sana kutoka mwilini na ukapata maambukizi mabaya sana. Na kwa bahati mbaya ni kwamba aina hii ya maambukizi ya kuungua yanapona na makovu mabaya sana. Kwa hiyo unatakiwa kuonana na daktari ukiwa na jeraha ya degree ya tatu ili upate matibabu. Kwa hiyo kwa kurecap, degree ya kwanza unaweza ukabaki nyumbani, hauna haja kuonana na daktari. Degree ya pili, kama jeraha linazidi kiganja cha mkono na lina malengelenge, tafadhali nenda kamuone daktari. Au kama hilo umeungua usoni, sehemu za siri na mikono. Third degree ambayo imekula mpaka ngozi na kila kitu, hakuna maumivu yoyote, tafadhali nenda kamuone daktari ili aweze kutibu. Sasa mambo ya kufanya ukiwa nyumbani baada ya kuungua. Kama umeungua na moto, weka maji ya baridi eneo lililoungua, usitumie maji ya barafu, yanaweza kusababisha madhara zaidi. Ukifanya hivi inasaidia kuzuia moto kuendelea kuchoma zaidi na kupunguza maumivu. Hata maji ya bomba yanafaa kabisa kupoza sehemu iliyoungua. Unaweza kuweka mkono kwenye maji mpaka maumivu yatakapopungua au mpaka saa moja. Sasa kupaka dawa za antibiotiki kama mupirocin hakuleti madhara yoyote, ila pia hazisaidii sana. Usipake asali, butter, cream au mafuta kama Vaseline kwenye eneo lililoungua. Tumia dawa za maumivu kama acetaminophen, ibuprofen au aspirin kupunguza karaha. Usitoboe malengelenge. Kama malengelenge yakipasuka yenyewe, usibandue lile ganda lake. Lakini pia hakikisha eneo hilo limefungwa vizuri au liliungua ni safi. Wakati mwingine unaweza ukafunga tu ukafunika kwa kitambaa safi ili kupunguza uchafu kuingia hapo. Sehemu iliyoungua na bado unaona ina maumivu baada ya masaa 48, ni vizuri kwenda kumuona daktari. Ukifika kwa daktari atachunguza na kuona ukubwa na kina cha kidonda chako. Kisha ataamua kuangalia kama mgonjwa anahitaji nini, kama anahitaji antibiotiki, kulazwa, kuwekewa ngozi nyingine, hizi tunaita skin graft kwenye eneo hilo ili kupunguza kovu litakalotokea. Daktari pia anaweza kufunga kidonda kwa kutumia dressings maalum na antibiotiki kuzuia maambukizi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu. Ulikuwa nami Dr. Mniko, mtaalamu wa afya hapa, msemaji wa afya. Mpaka wakati mwingine, asante.
Megmet, kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.